Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2020, basi tumeweza kushuhudia mchezo wa kirafiki uliofanyika katika dimba la Azam Complex, ambapo ifahamike mchezo huo umeweza kuikutanisha miamba ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ligi daraja ya kwanza, yani timu ya Yanga na African Lyon. Tumeshuhudia kabumbu safi likichezeka katika kipindi cha kwanza baada ya timu ya soka ya Yanga kuanza vizuri, ambapo katika dakika ya 3 waliweza kujipatia bao kutoka kwa TK Master ama Tuisila Kisinda, lakini dakika ya 7 Yakubu Sogna aliweza kupiga mkwaju safi na kuipatia timu ya soka ya Yanga bao la pili, yani ndani ya dakika 10 Yanga waliweza kupata mabao mawili. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 27 Tuisila Kisinda aliweza kuchezewa rafu mbaya ndani ya boksi, kisha mwamuzi akaamuru iwe penati na Michael Sarpong, striker machachari kutokea Ghana, akaweza kupiga penati hiyo na kuisaidia Yanga kupata bao la tatu. Lakini katika dakika ya 38 timu ya soka ya African Lyon wakaweza kupata faulo na moja kati ya wachezaji ambao wanaaminika kwamba wana kiwango safi, Mwarami aliweza kuisaidia African Lyon kupata bao la kufutia machozi. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha leo kilichoanza golini, basi alianza Ramazani Kabwili, fullback namba 2 alianza Kibwana Shomari, namba 3 Yasini Mustafa, 4 Saidi Juma, 5 Zawadi Mauya. Na huku tukaona siku ya leo mchezaji Adeyum Saleh akacheza kama kawaida. Lakini kwa upande mwingine Adam Kiondo ameweza kucheza katikati, Waziri Junior naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza, Michael Sarpong, Yakubu Sogne na Tuisila Kisinda, ambapo mfumo wa leo ulikuwa ni 4-4-2, yani mbele alikuwa ni mchezaji Yakuba na mchezaji Michael, na katikati viungo alikuwa Adam Kiondo, mchezaji anaofahamika kwa jina la Waziri Junior, Tuisila Kisinda, bila kumsahau mchezaji anayofahamika kwa jina la Adeyum Saleh alikuwepo katikati. Lakini kwa upande mwingine wachezaji wa akiba alikuwa Godfrey Samueli, Saidi Mashoto, Mohamed Rayabu, Nasiri Ali, Omari Chibada na Faadi Fuad. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanatarajiwa kuwa na kiwango safi katika kikosi cha Yanga. Yanga kwa sasa siku ya leo wameweza kucheza mchezo huo na tumeshuhudia mabao yaliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza kupitia Tuisila Kisinda, Yakuba Sarpong, na tumeona siku ya leo wachezaji wengine wa Yanga kama mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto, Lamine Moro ameweza kuumia, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto tumemshuhudia yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania na kina Faridi Musa na kina Feitoto. Kwa hiyo Yanga wameamua waone wacheze mechi ya kirafiki chini ya kocha anayofahamika kwa jina Cedric Kaze. Tuambie siku ya leo ni nani amekufurahisha? Asante.